Ni Jumapili ya baraka ambayo ninaamini ya kwamba mahali ambapo umeweza kuamka ukiwa mpenzi mtazamaji wetu, umeweza kuamka ukiwa salama. Na hata kama umeweza kuamka katika makao ambayo si yako, maybe kuna wale ambao wanaweza sema ya kwamba unatutazama ukiwa katika hospitali, unatutazama ukiwa unaumwa na mahali, ukiwa unaachwa na jamaa yako, ukiwa unalia. Hicho kilio Mungu anakuona, Mungu anakuelewa na Mungu ataweza kukupanguza hayo machozi. Endelea tu na kumwamini. Usije ukasema ya kwamba ni kama Mungu amekusahau. Hapana, bado Mungu ako na kusudi njema juu ya maisha yako. Basi ni asubuhi njema ambayo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili Jumapili ya leo tunapoendelea na kumalizia na mtumishi wa Mwenyezi Mungu akaweze kutuinua kiroho, akaweze kuendelea kutufundisha neno lake Mwenyezi Mungu ambalo ninaamini ya kwamba asubuhi ya leo litaweza na kukutia nguvu kweli kweli. Basi karibu tukaweze kubarikiwa pamoja.
Bwana asifiwe, asifiwe tena. Asubuhi njema, asubuhi ya baraka. Na kukaribisha tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja kutoka kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo, mlango ni wa kwanza, mstari ni wa 12 hadi huo wa 15, na tukapate kuomba kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristu Mungu wetu, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa asubuhi njema, asubuhi ya baraka, imegharimu mpendo wako, ukatuamsha tukiwa wazima, ukatujalia hii nafasi kwa ajili ya kusikia neno lako. Tukijiachilia mikononi mwako ukapate kunitumia, ninene neno lako sawasawa na mapenzi yako. Tukiendelea kubarikiwa kupitia neno lako, tuendelee kusema ni asante. Na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu naomba. Amina. Kutoka hiki kitabu cha waraka wa Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 12 hadi huo wa 15, neno la Mwenyezi Mungu lasema hivi: Eli mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo aseme, ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribu na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akifutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Naomba tukajifunze kuhusu kustahimili majaribu. Na tunaponena kuhusu kustahimili ni nini? Kustahimili ni kuvumilia, na tunaposema kuvumilia, huu ni uwezo wa kuendelea bila kukata tamaa unapopitia katika kipindi kigumu. Uwezo wa kuendelea bila kukata tamaa unapopitia kipindi kigumu. Na utavumilia ukiwa ndani ya Yesu. Unaweza pitia kipindi kigumu cha ugonjwa na unazidi kumtumainia Mwenyezi Mungu. Unaweza pitia kipindi kigumu cha kukosa kazi na unaendelea kumtumainia Mwenyezi Mungu. Na tunaposema jaribu, kwa maana tutavumilia majaribu. Tunaponena kuhusu jaribu, ni changamoto ambazo lazima tukutane nazo katika hii safari ya wokovu na haswa katika haya maisha ya kila siku. Mahala ambapo tumesoma, Yakobo anaendelea anaandikia Wakristo wa Kiyahudi waliokimbia makwao kutokana na mateso.
Naendelea kuambia, kuwajulisha, kuwatia nguvu na kuwaonyesha umuhimu wa kuvumilia. Maana ndio maana amesema mstari wa 12, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukumbaliwa ataipokea taji ya uzima. Heri yeyote yule avumiliaye majaribu. Kwa maana kuna uwezekano wa kukosa kuvumilia na ukate tamaa. Lakini kuna neno ambalo ni la muhimu sana kutoka kitabu cha Warumi 7 mstari wa 15, pale ambapo neno lasema, Paulo anasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu nilitendalo silitendi, nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nilitendalo. Anataka tuelewe, these are not words of defeat of Paul, but anadhihirisha jaribu limo, na haswa kwa Wakristo lazima tupatane na majaribu. Kwa maana yeye mwenyewe anasema most of the times anataka utaka kutenda mema, bali anajipata ameyatenda asiyokusudia. Na katika haya maisha tutapatana na majaribu ya aina mingi, mpendwa wangu. Tutajaribiwa kwa kufanya maovu, that is fresh. And when we are speaking kujaribiwa kutenda maovu, utajipata umetenda mambo kama sexual immorality, kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Udanganyifu ni maovu. Kusingizia watu mabaya ni uovu. Utajipata umeyatenda hayo, umejaribiwa kuyatenda. Bali kuna jambo la muhimu kulijua hili kupitia neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Yakobo 14 na 15. Yakobo mstari wa 14 na mstari wa 15. Neno lasema kujaribiwa sio dhambi, kuingia katika dhambi ndio kutenda uovu ama ndio dhambi. Kujaribiwa. Kwa maana Yesu Kristu mwenyewe alipata kujaribiwa bali ya kutenda dhambi, kwa maana hakukubali lile jaribu. Lile jaribu alilojaribiwa nalo ni shetani. Hamna mahali Yesu Kristu alitii. Kwa hivyo ingawaje alijaribiwa, hakutenda maovu. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, majaribu tutapatana nayo, bali tuzidi kuomba Roho Mtakatifu atusimamishe, atusaidie, tusije tukaingia katika majaribu, tusije tukatenda maovu. Kuna mambo muhimu ambayo tutajifunza, na jambo moja, uvumilivu ni tabia. Kwa hivyo ni jukumu letu tuendelee kujifunza ili tunda ili jambo uvumilivu. Maana tafakari haya, yeyote yule amekuwa mvumilivu. I'm not even in this race of salvation, bali mahali popote pale, yeyote yule uvumilia. Hata katika safari ya kuwa mwanafunzi, ukisoma, ukivumilia, kunayo mafanikio. Ukiwa katika eneo la kazi na ukivumilia the situation there, the tough situation, unapata mafanikio. Kwa hivyo tuwe wavumilivu na tutakuwa washindi. Tuvumilie katika hii safari ya wokovu na tutalipata taji. Mafanikio hayana njia ya mkato, bali kuvumilia ni lazima Tudhihirishe kwa njia ya kuweka juhudi. Katika mafanikio lazima uvumilivu udhihirike, maana hatutatarajia kupata mafanikio pasipo kuvumilia. Mpendwa mtazamaji wangu, there is no shortcut in this life, and we would succeed in this life without having perseverance. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, tuwe wavumilivu katika haya maisha, tustahimili majaribu. Na iwapo ni umekosa uvumilivu katika mafanikio yako, naomba tujaribu kuanzia asubuhi njema ya leo, kwa sababu tumeelewa iwapo tutakuwa wavumilivu tutapata mafanikio, na zaidi ya yote katika safari ya wokovu tutapata taji la uzima. Wacha Bwana akatuwezeshe na akatutie nguvu, na zaidi ya yote tukastahimili majaribu, tukielewa tutapatana na majaribu kila siku, kila wakati, bali jaribu kujaribiwa si dhambi. Dhambi ni kuingia katika hilo jaribu na kutenda maovu. Acha Roho wa Bwana akatusaidie na akawe pamoja nasi. Bwana atubariki sana na alibariki neno lake. Amina. Baba, katika jina la Yesu Kristu, mfalme wa wafalme, uishaye milele na kutawala, uketie katika kiti chako cha enzi mahala pako pa sifa, asante kwa wema na fadhili zako. Asante mfalme kwa sauti yako. Asante kwa mpendwa mtazamaji, na namuombea baraka zako katika jina la Yesu Kristu. Na kuomba hee Mwenyezi Mungu siku yote ukao pamoja nasi katika ibada ya siku ya leo. Wote ambao watakaoenda katika ibada, naomba hee Mwenyezi Mungu baraka zako za kipekee zikawafikie. Asante mfalme, kwa maana utaendelea kusimama na watu wako, na haswa katika safari ya wokovu utaendelea kututia nguvu tukapate kustahimili majaribu. Asante Baba wa mbinguni, kwa maana umenena nasi, na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba, amina.
Kustahimili majaribu. Lile ambalo umeweza kupatana nalo, haijalishi ni changamoto za aina gani, Mwenyezi Mungu anajua hayo yote ambayo unayapitia, anayaona yote. Usione ni kama ameweza kukusahau. Tustahimili majaribu, maana tukivumilia, tukiendelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu, tutaweza kumalizia tukiwa salama. Tutaweza kumalizia tukiwa wazima, tutaweza kumalizia tukiwa washindi, tutaweza kumalizia tukiwa na ushuhuda, ama hata tukiwa ushuhuda kwa wengine. Tuweze kustahimili majaribu, lakini tukikaa kando na Mwenyezi Mungu hatutaweza. Lakini tukikaa ndani yake, tukiendelea na kumtumainia, tukiendelea na kumuomba ili na kumwaminia ili akaweze kuendelea na kutuongezea nguvu katika hilo jaribu ambalo unapitia kwa wakati huu, utaweza kumaliza salama na utaweza kutokea ukiwa mshindi. Unapojiandaa kwenda kanisani, ninakutakia ibada njema, ibada ya baraka. Mwenyezi Mungu na akutangulie, Mwenyezi Mungu na akulinde na atembee pamoja nawe. Sister mtumishi wa Mwenyezi Mungu, Sister Dorcas Kinyili, tumeshukuru sana ni kwa sababu hiyo wiki yote umekuwa ni wa baraka kwetu. Umeweza kutufundisha neno lake Mwenyezi Mungu kila asubuhi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, na ni kweli ninaamini ya kwamba hata na mtazamaji wetu ameweza kubarikiwa hiyo wiki Yote. Sister Mbarikiwa, Mwenyezi Mungu aendelee na kukuongezea mengi. Nawe mtazamaji wetu mahali ambapo upo, wakati ambapo huwa unafuatilia hiki kipindi, huwa hata mnatuma ujumbe na kusema ya kwamba huwa mnabarikiwa, huwa tunafurahia sana na zile ujumbe zenu, hata mnatuma mkisema ya kwamba tuwakumbuke katika maombi. Ni kweli huwa tunawaombea. Mungu na azidi kuwatendea, Mungu na azidi kuwabariki. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na ikutoshe. Bye bye.